Unajua zile opportunities zinakujaga bila hata coach kuinform.
Oh, ehe.
Then ikakuwa siku mbaya yenye siku yenye unatarajia ingekuwa maybe ingebadilisha life. Ndio ilikuwa siku yangu mbaya kwa ofisi.
Ehe.
Unajua kwa mpira kuna kwa ile siku mbaya.
Oh, ehe, ehe.
Yeah.
Nakuaje? Kama kawa ni TikiTaka Show maskani ambapo tunakuletea story kali kutoka kwa wanaspoti ambao unawakubali, au sio? Wenye walikuwa kwa game, wenye wako sahihi kwa game na wenye tunaona wanasonga na wanakuja kwa mahali fulani better sana, au sio? But nikukumbushe kwamba usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kutupia link yako hapo hivyo, tuambie ni aje unataka nani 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 akuje kwa tumlete hapa hivi au vipi? Na leo nimechill na mi naweza sema ni one of the most hardworking akiwa kwa kiwanja, ni mtu mmoja mauru sana, naweza sema hivyo, kijana mdogo lakini jina yake ndio ya kiutu uzima.
Mchezaji wa Kibera Black Stars, kazi wa Dagoretti. Yeah.
Mzee, umesema wewe ni boy wa Dago, maisha yako yote ama eh?
Boy wa Dago toka Seti. Ah ah. Mimi wazazi wanatoka wako Eastlands, wako Dandora.
O, maparo wako wako D, so wewe ndio ulihama D ukakuja huku ama ulijipataje?
Yeah. Dago nilijipata mimi nimelelewa kwa Children's Home.
Okay,
Naitwa Kivuli Center.
Kivuli kwa pasa iko pale nini, naijua Kivuli, Kabiria.
Yeah. Hapo Kabiria. Hapo ndio mimi nimelelewa.
Okay.
Lakini wazazi wako Dandora. So Dagoretti Seti nilikuwa nakaa juu huko ndio scholarship iko shule nini, but home ikifunga shule naenda home kwa madhe.
Okay. Okay.
So mi nimelelewa Seti lakini mi ni wa Eastlands, mi ni wa Dandora.
Okay. So alafu ka seti ukaingia ikakuingia ukabaki hapo hapo.
Sasa unajua time most nimespend Dago kuliko vile nimespend
Na kina Kevin.
kuliko vile nimespend nini Dando.
Kevo, si ndio? Kevo. Okay.
So unapata vako mingi zangu ni za Seti.
Okay. Niambie ndio ilikuwaje ukajipata kwa Children's Home na unasema maparo wako?
Story yangu ni a bit inakuanga a bit tricky.
Aha.
Time mother alinipata alikuwa young sana.
Aha. Okay.
Mi hata sahii tukitembea na mother yangu watu wengi husema ni sister yangu mkubwa.
Okay. Aha.
Time mother alinipata nadhani ndiye alikuwa anamaliza class 8. Alikuwa class 8 ama anamaliza, alikuwa 16 hapo.
Okay. Okay.
So by that time uncle yangu ndiye alikuwa kama alikuwa anafanyanga hapo kwa Children's Home.
Okay.
So hiyo ndio time after like miaka kadhaa nilikuwa young sana nikiingia huko. Juu mimi nilikuwa nalelewa na auntie yangu side ya Satellite.
Okay. Okay.
Hiyo time mother alikuwa bado ako ocha.
Okay.
So nikiwa hapo around kitu 2001 hapo. Nikiwa around story yangu nikiambiwa nilikuwa around 4 5 nikiingia.
Okay.
Nikaingizwa Kivuli.
Okay.
Hiyo through hiyo process watu hupitia.
Okay.
So Kivuli ndio hapo ndio like hiyo ndio kila kitu wamenifunza huko, ndio nimefunzwa karibu kila kitu najua.
Okay, maisha yako ni.
Wakanisomesha from kuanzia huku kindergarten mpaka nikamaliza form 4 mpaka sasa wananilipia kole.
Aha. Okay. Okay.
Hao ndio kila kitu.
Oh.
So like mi nimegrow hapo, nilikuja kujua mother nikiwa kitu class 3 ama 4.
Okay.
Time mimi nilikuwa naenda kutravel. Kuna time nilitravel kwenda Italy.
Oh, Italy ball ama. Aha.
Mimi kitu funny ni sijai travel kimpira.
Okay. But ndio tunaelekea hapo soon.
Nili travel ndio tunaelekea hapo soon, majaliwa.
Ehe. Ehe. Ehe.
Nikitravel mara ya kwanza nilikuwa kitu class 3. Ilikuwa competition ya kuimba ya watoi, ilikuwa Italy.
Okay.
Kitambo kitambo nikiwa class 3 hapo. Nika travel tena nikiwa around class 7.
Ukarudi tena Italy.
Back then nilikuwa nafanya tena hizi vitu za sarakasi, macro, manini.
Oh, uko fiti pia acrobatic.
Mimi maisha ni kujaribu kila kitu. Nika travel mara pili nikifanya hizo masakas nini.
Ehe.
So kiball bado sijai travel. God akifungua njia maybe ndo tunaelekea hapo.
Hapo hapo.
So life yangu most nimespend Dago. That's why hata vile nilimaliza chuo nili have to kusettle Dago. Nilijaribu kusettle Eastlando kidogo vile nilimaliza shule back hapo 2015. Ikakuwa kuwa ngumu because unajua mboka za huko mingi sina rada.
Ehe, ehe.
Huko tu niko na wale mamori wenye nilikuwa nakuja napatana mwezi mmoja nikifunga chuo then narudi chuo.
Alafu unarudi. Okay.
But Dago ndo nimekaa sana vitu mob najua hata mimi nikianza life yangu ya football nilianza Dago.
Yeah. Niambie hiyo jana ulianzia wapi? Ulianzia hapo hapo Kivuli ile timu yenu ya Asset ama?
Nikianza nilikuwa ka ball boy hapo ya set.
Ehe.
Kitambo hiyo time ya Coach Otuto.
Aha.
Then pole pole nikaingia hapo kwa hiyo nini zao za under 14. Kidogo kutoka under 14 nikapanda under 17. Then under 17 sikucheza sana because napata time niliingia high school sikuwa side ya Dago sana. Nilikuwa Eastlands. Nikiwa Dandora, mama yangu si mtu alikuwa fan wangu wa mpira sana hiyo kitambo. My mama alikuwa anasemanga, "Oh, ball, vijana wengi wachezaga ball ni wakora nini," so wako atakaka niende nicheze.
Aha. Okay.
So nikiwa high school mimi sikuchezaga ball miaka 4 ya high school.
Oh, kwa school ulicheza ball?
Na chuo nilikuwa under scholarship ya Kivuli, ilikuwa iko hapa Karen.
Aha. Aha.
Ni chuo ya kibombe bombe, watu wanacheza tu bake nini.
Aha. Aha.
Ball ilikuwa tu ile ya ndani ndani, ile ya interclasses, hakuna kwenda game za nje.
Okay. Aha.
So mimi nasemanga miaka 4 ya high school mimi sikuchezanga ball.
Okay.
Hiyo time kwa project nilikuwa kulikuwa na mastori mob mob. So mimi nilitaka nipelekwe chuo ya ball.
Okay.
But so unajua mwenye anakulipia shule mali anataka uende, hauna option.
Ndio utaenda, kweli.
Hapo ndo tunaenda.
Eh.
So mi high school sikuchezanga ball hata kidogo. I guess tukiwa form 4 ndio time moja Prince alikuwa anabadilishwa. Na time moja tuliendanga Alliance Open. Mara moja tu.
Okay.
From hapo hatukuwa tunacheza, sisi hatukuwa, shule yetu haikuwa inashughulika na ball sana. So shule yetu, mimi nikiwa high school vitu nilikuwa nafanya sana ni hizi ma dancing competition nini hizo ndio vitu nimefanya, ma traditional dances, hizo kuimba, hizo ndio vitu nilifanya high school.
Okay. Aha. Okay. Aha. Okay. Niambie, after high school ndio uliamua sasa tena uka recollect tena ukapata ball penye uliachia?
After high school nirudi mtaa, nikaenda Dando. Nikakaa kwa madhe kidogo hizo miezi kama mbili tatu. Then ma sponsors wakatuita, unajua kuna time walikuwa wanatuitanga. So kuulizwa venye after results zilitoka, tukaulizwa venye mtu anataka nini, uko na plan gani? Unataka kusoma nini, kenye umeamua. So by that time si bado nilikuwa nakaa Eastlands, nilikuwa nakaa kwa madhe. Hiyo time kuna trip tulipelekwa Mombasa. Kurudi, ilikuwa tu trip tu ya na sponsors.
Ya ball? Oh, na sponsors wako? Aha.
Wase tulimaliza hiyo mwaka wote, tulienda Coast.
Aha.
Kurudi after like wiki moja wakaeka interview ya job.
Okay.
Bado hata sikuwa nimefikiria kurudi ball, wakaweka interview ya job.
Aha.
Kuweka interview ya job, si mimi nikaenda interview, nikapata job. Nikawekwa Kivuli, nilianza kufanya maintenance, nilikuwa nafanyaga usafi huko.
Aha. Aha.
So hiyo time nikakaa miezi kama 2 ikapita. Siku moja nikakuja nikakutana na coach wangu fulani.
Aha.
Kuna coach mwenye amenilea aitwa Coach Georges.
Aha.
Yeye hufanyaga vitu za fitness. Alikuwa hapa, ni coach wa kitambo Kibera, alikuwa yani nadhani kitambo.
Okay. Okay.
Aitwa Coach Georges.
Aha.
Coach Georges sasa vile nilipatana na yeye, by that time yeye ndiye sasa alikuwa coach wa Yaset.
Okay.
Mimi nikipatana na yeye alinipata nikiwa job. Yeye alikuwa ananijua because alini coach under 9. Nilikuwa namchezea ka team fulani ya huko Parklands.
Okay.
Kulikuwa na team fulani inaitwa Espra, side za Parklands.
Aha.
Nilikuwa namchezeaga huko.
Aha.
So alikuja akani approach akaniuliza, "Ni aje kwani uliacha ball?" Nikamwambia, "Nimekuwa time most mimi sijacheza ball.
Aha.
Mimi maybe ile ya kujibamba bamba ndio mimi hupiga."
Aha.
Kaniambia, "Hiyo mchezo utaacha because unajua yeye ndio nasemanga ndio mtu amenilea kwa ball." Niambia hiyo mchezo utaacha, unafaa urudi kiwanja.
Okay.
Mimi nikamwambia hata sina hata kiatu. Kaniambia hata hiyo sport shoes uko nayo ya kazi, kuja nayo. Si mimi nikaingia zoezi siku ya kwanza. Hivyo tu na sport shoes. Game ya kwanza nakumbuka nilichezaga tulikuwa hiyo time, by that time Yaset ilikuwa sub county because mimi nikiwa high school Yaset ilikuwa inacheza nationwide. But hiyo time nationwide zilikuwa sijui ni mbili I guess.
Eh.
Yeah. Then Yaset wakakuja wakaingia Super 8. Nakumbuka vile Super 8 ilikuja. Kuingia Super 8 ilikuwa around 2015 nikiwa high school. Wakati Super 8 iliisha, Yaset wakitaka kurudi kwa ligi ya Federation, wakahave kufanya nini? Kurudishwa mpaka chini because ilikuwa hizo nini mbili hazielewani.
Oh, ehe, ehe.
Wakahave kurudishwa mpaka sub county.
Okay.
So mimi nikiingia Yaset nikitoka shule, Yaset ilikuwa sub county.
Okay.
Tukacheza sub county. Sub county tuliendanga unbeaten. Tukakuwa promoted kwenda county. So hiyo mwaka mzima hata game za kwanza nilikuwa nacheza na boots za kunini za kuomba, ndio kocha akanibuyia kiatu. Kiatu ya kwanza hata ni alinibuyia yenye nikirudi ball sasa. Juu mimi by time niacha ball, viatu zangu niliachianga hata brother yangu mdogo. Juu mimi madhe alikuwa amekwara kabisa, hata ball sikuwa naonanaga naye.
Okay.
So si mimi kiatu ya kwanza akanibuyia, nikapiga sub county vizuri. Nikiingia county, hiyo ndio ilikuwa time na I guess ligi ndogo walikuwa relegated kutoka Super League wakakuja Division 1.
Aha.
Hiyo mid season ndo nilijoin ligi ndogo.
Aha. Eh, wakakuchukua. Aha.
Ilikuwa under coach Oush.
Aha. Ah, tumepitia kwa mkono wa kocha Ushi.
Oush.
Okay.
So by that time nikiingia ligi ndogo, niliingia kama offensive nikiingia ligi ndogo.
Mhm.
Under coach Oshi. Ligi ndogo hiyo season moja nilikapiga vizuri tu.
Mhm.
Nikacheza huko nilikuwa nikatembezwa tembezwa. Hiyo ndo story yangu mpaka mahali nilifika sasa kucheza katikati.
Mhm.
Nikatembezwa tembezwa ligi ndogo nikiingia niliingia kama offensive.
Mhm.
Hizi matona za mtaa, unajua mimi coach wangu alikuwa amezoesha kunichezesha mahali popote.
Mhm.
Tona ya mtaa ni siku moja nikiwa nacheza tona ya mtaa, akanichezesha striker.
Mhm.
Kumbe coach Oshi alikuwa huko.
Mhm.
Coach Oshi akaona vile anacheza vizuri striker. Akasema na ligi ndogo ma striker wanifungii.
Mhm.
Akaniweka striker.
Aha.
Hiyo time tulikuwa na watu wengi huko. Tulikuwa na kina Masaba, kina Oboya, ile sampo watu walolo toka kitambo kitambo kina Lubulu.
Aha. Aha.
Coach Ush akaniweka striker. Hiyo season ya Ush nilicheza ligi kama striker.
Okay.
Hiyo season ikaisha.
Aha.
Hatukuwa promoted, tukabaki tu hapo hapo.
Aha. Aha.
So coach Ush kutoka ligi ndogo ikakuja coach Sach na Ugochukwu.
Aha. Aha.
Season yao ya kwanza ilikuwa ngumu.
Aha.
Hiyo season ya kwanza tulikuwa tunapigania relegation.
Okay.
Then season ya pili.
Mhm.
Season ya pili sana hiyo ya coach Sach na Ugochukwu ndio ile tulikuwa karibu kuwa promoted.
Mhm. Okay.
Tulimaliza number 2 behind Murang'a Seal, I guess. Murang'a Seal. Murang'a Seal ndio walikuwa champions.
Mhm.
Sisi tukaenda playoffs.
Okay. Mhm.
Hiyo time vitu zilikuwa tu poa. Hiyo time bado nilikuwa nacheza offensive juu coach Sach hakuwa ana prefer nicheze kama.
Mhm.
But sasa hapo ndo nilianza kuzunguka.
Mhm. Okay.
Ikakuwa oh, kama fullback hayuko mzee anacheza hapo.
Unacheza. Aha.
Nini kama nani hayuko.
Mhm.
Then the next season yenye COVID sasa ilikuja nikiwa ligi ndogo, the third season.
Mhm.
Hapo ilikuwa after nimepitia vitu mob.
Mhm.
Because nakumbuka hiyo season yenye tulienda playoffs, hiyo season bado nilikuwa almost kujoin Tusker.
Mhm.
Because unajua vitu zilikuja zikasumbukana sumbukana nini.
Mhm. Mhm.
Then mimi nikakuja kusikia baadaye after vitu zimeharibika kila kitu.
Mhm.
Unajua zile opportunities zinakujaga bila hata coach kuinform.
Oh, ehe.
Then ikakuwa siku mbaya yenye siku yenye unatarajia ingekuwa maybe ingebadilisha life.
Ehe.
Ndio ilikuwa siku yangu mbaya kwa ofisi. Unajua kwa mpira kuna kuwa ile siku mbaya.
Oh, ehe, ehe.
Yeah.
Mm.
Kulikuwa na coach alikuwa kuja kuona game zetu nikiwa ligi ndogo, alikuwa anaitwa nani? George Maina. Sijui kama unamjua, alikuwa ako Tusker.
Aha. George Maina. Mhm.
So kuna day tulikuwa tunacheza na nakumbuka vizuri ilikuwa Congo Boys hapo Toyoyo.
Mhm. Mhm.
Hiyo ndio siku nilikuwa nimeambiwa Matano anakuja.
Mhm.
Sasa hiyo ni mimi nilisikia baadaye.
Mhm.
Mimi niliingia tu game kama kawaida.
Mhm.
Siku expect vitu zita turn out kuwa vile zilikuwa.
Mhm.
Hiyo siku ilikuwa mbaya.
Mhm.
Ilikuwa mbaya sana.
Ilikukataa.
Ai, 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 ai. Hata first half iliisha nikapigwa sub. Ha!
Ehe.
Ilikuwa siku mbaya. Hiyo siku nakwambia ilifanyanga hata hiyo wiki ingine.
Ehe. Eh.
Hali nilichukua break ya wiki moja kwanza ya kujiuliza, kwani nini imefanyika? Kuna mtu ameniwekea kitu. Hiyo nilichukua wiki moja break.
Ehe. Ehe.
Sasa mimi nikirudi zoezi after one week ndio nakutana na hizi ripoti zote, oh, Matano alikuja kuniona.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa hiyo ndio siku yenye mimi nacheza kama vile nataka. So unajua siku yenye umecheza vibaya kocha anakasirikanga kama wewe kama unamsaidia.
Eh, kabisa. Kaza najua ni tegemeo unajua eh.
Basi.
Ehe.
Hiyo siku ilikuwa mbaya, hata tulidraw na Congo Boys. Na tulikuwa bado kwa hiyo nini ya promotion tunapambania hapo.
Mhm. Okay.
Na tulikuwa home.
Aha.
So unaweza angalia venye hiyo siku ilikuwa. Hiyo time ilikuwa bad.
Eh, kweli. Mhm.
So by that time bado nilikuwa tunapambana tu ligi ndogo. Then the following season hiyo COVID ikakuja, tuliponea relegation, vitu zilikuwa mbaya because unajua ligi ndogo ni ya mtu tu individually.
Eh. Eh.
So at times vitu zinakuanga poa, at times vitu ni mbaya. Ligi ndogo hakukuwa na do venye maybe watu wengi expect huku nje.
Kweli. Eh.
But the funny part ni ligi ndogo tulikuwa tunapeangwa transport.
Eh.
So sisi tunacheza ball, unajua bado tuko maboys.
Mm.
Kitu tu unajuanga ya maana nini? Lazima ndo ufike mahali do iko, lazima upambanie kutoka mahali. So sisi tulikuwa tunachezanga tu hivyo.
Mhm.
Sio kama venye maybe naweza sema Black Stars iko.
Mhm. Mhm.
Ligi ndogo tulikuwa tunachezanga tukijua hata uende wapi, sisi tunachezea 200. So sisi tunacheza tukijua tuko na transport yetu ya 200.
Ehe.
Hakuna story nyingine mingi.
Eh, kweli.
Unaona sasa hiyo ni passion, ni kitu iko ndani yako. Unajua ball ni kitu yenye unapenda.
Mm.
Hakuna mtu akulazimisha.
Kweli, kweli.
Si unaamka asubuhi unaenda mazoezi, kutoka mazoezi siku ya game unakuja nini, unaelewa?
Aha.
Vitu zina run.
Aha.
So hiyo time hiyo season ilifollow, COVID ikakuja the next season after COVID, vitu zikakuwa mbaya.
Mm.
Ligi wachezaji wakasainiwa nini nini. Sasa ndio nasikia ile season yenye mpira inakatanga.
Aha.
Season tulifanya kila kitu nakwambia Mike.
Eh.
Mzee tulipambana.
Eh.
Lakini results haziendi on our favor. Ilienda hivyo mpaka tukaenda relegation. Vitu zilikuja mzee, tunapambana coach nakwambia.
Mhm.
Unacheza vizuri mpaka hapa home. Hakuna hata point unatoa. Timu inatoka tu mahali imetoka.
Inachukua point.
Mnaenda wewe mnacheza vizuri, mnacheza vizuri. Mimi nakwambia at some point Mpaka tulienda game ya Kangemi. Mfano wa Twitter sisi tumekuwa Arsenal. Juu tunacheza. Nakumbuka ile Arsenal ya kitambo ya Arsene Wenger. Nakumbuka ile Arsenal ya Wenger. Wanacheza vizuri, build up nini nini.
Lakini
Unafika pale kwa posta ingi. Alafu huku opponent hata ngangani anapata moja. Ah.
anaweka.
Ndugu yangu anakuambia tulikuwa tunaenda game unasikia watu wanatuita hadi Arsenal bana.
Aha.
Tunacheza vizuri. Hiyo season sasa mzee ilikuwa mbaya. Si watu sawa wametoka toka. Kuna wale watu walitoka toka, kina Masaba wakatoka, kina Oboya akaacha bola, kina Digea hivyo.
Aha.
Ya hiyo time akina Usha, kina Ken pia walikuwa wametoka, unaelewa?
Aha.
Sasa tuko na ma new faces. Kutoa sisi wenye mmoja sasa mimi hiyo time ya Ush ndio ilikuwa season yangu ya kwanza. So ukipata wale wenye mimi nilipata kina Lubulu, kina Oboya, akina Young wakakuja hiyo season ya promotion.
Mhm.
After hiyo tulishindwa kukuwa promoted. Kina Young wakatoka, masinia wengi wakatoka.
Okay.
Sasa watu wakabaki kidogo. Hiyo time hata mimi nikikumbuka vizuri after tulishindwa kuwa promoted. The following season watu wakikatwa ligi ndogo, mimi nilikuwa mmoja wale walikatwa.
Oh, walikukata?
Ai, mimi makocha walinikata bana.
Ehe. Ehe.
Sasa mimi nikakuja like after one week nikakuja. Kaambia chairman Amimo.
Aha. Aha.
Kaambia Amimo ni aje? Mimi jua alinikata. Mimi nataka tu release, mimi nito.
Eh,
Si tukakaa na Amimo chini, Amimo akaniuliza oh nini nini, mimi nikamwambia kama kocha yuko interested na mimi, hakuna kitu naweza do.
kweli. Mhm.
Nikamwambia chair, mimi nipe tu release mimi eh.
Mhm.
Chair si akaongea na makocha.
Mm.
Nikaambiwa nirudi zoezi. Nikapiga wiki nyingine moja nje tena.
Mm.
Kurudi sasa, hakuna season ngumu ya mpira nishaipatia kaa hiyo.
Mm.
Hiyo season sasa ilikuwanga mimi ni wa dakika 80.
Mm.
Dakika 80 mzee.
Eh, eh,
Ya, hata nilikuwa nishazoea, sikuwa na stress.
eh.
Nilikuwa najuanga dakika 80 hapo 70 ama kikiumana.
Mm. Mhm.
Hiyo season game ya kwanza nilicheza ka full back 3, ilikuwa game ya Zetech Kamtoyoyo, tulikuwa home.
Mhm. Ehe. Mhm.
Hiyo game tulifungua 3-1, 3-1 ama 3-0.
Mhm.
Hiyo time bado tulikuwa hata na goalkeeper mwenye ako Gogo Manu. Manu hata ndiye alikuwa post.
Oh.
Sasa hiyo game, hiyo ndio ilikuwa game ya kwanza nimeanza hiyo season. Tulikuwa na akina Wanyama.
Eh.
Tulikuwa watu kadhaa kadhaa, bado timu ilikuwa tu vizuri. Lakini vitu hazikuwa zinaendana vile inafaa.
Mhm. Mhm.
Yeah.
But mzee, umeniambia hizi challenge hizi venye zimekuwa, lakini unajua mimi mara first wacha before kuona mtaa, mimi ni kidogo sikucheki ukicheza, but mimi nimekucheki ukicheza Ruiru Hot Stars.
Yeah.
Mzee, mimi siamini ati ndio unafika hapo Ruiru All Stars, huku nyuma kuna the dark side, vitu zimekuendea mbaya hivyo vyote. Cause nikikucheki hapo Ruiru nilikuwa nasema mazee, huyu kijana ni kifaa. Do you think hizi issue zote zilitokea kwa sababu kunachezeshwanga out of position?
Bibi mtu akiniuliza mimi nachezaga wapi? Ona tuseme example kama upatane na wasee wa mtaa, wasee wa seti.
Mhm. Mhm.
Ukiuliza mimi nachezaga wapi, watu wengi watakwambia uko mbele, offensive ama striker.
Mhm.
But najua ina depend na coach.
Mhm.
By the time ndo mimi nikuje niende Ruiru, game tulicheza na Ruiru, first leg huko kwao, nilikuwa offensive.
Mhm. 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 Mhm.
Hiyo time hata sidhani kama walini notice. Then second leg, time vitu zilikuwa mbaya. So mimi nilikuwa nacheza midfield.
Mhm.
Hiyo time tulikuwa na Lubulu na Raidon nadhani. Nilikuwa nacheza katikati.
Mhm. Mhm.
So by the time ligi iliisha, Ruiru wakiniita, wakijua wakiniongelesha, walikuwa wajua mimi ni midfielder.
Mhm.
So when nilienda Ruiru, nilienda tu kama nimeingia midfield. But sikuwa nacheza deep six.
Mhm. Okay.
Nilikuwa nacheza mbele kidogo.
Mhm.
Then pre-season coach Kamau akakuja. Coach Kamau mmoja mwenye sasa yako Posta.
Mhm. Ehe.
Coach Kamau kukuja, si ndiye alikuwa anatutrainisha hiyo pre-season, like after hiyo ilikuwa time hiyo kulikuwa na ma crisis wazito.
Mm. Eh. Ehe.
So jioni alikuwa anatutrainishanga hapo Ruiru.
Mhm.
So huyo coach kukuja, yeye ndiye alisuggest nianze kucheza hapo.
Ehe. Okay.
Yeah.
Kwa shimo.
Yeah.
Mhm.
Deep kabisa.
Mhm.
Mimi sikujua reason zake, but so mimi niliweka, unajua mimi nasemanga as long as uko kwa kiwanja wewe ni mchezaji.
Mhm.
So unafanya tu zile vitu basics zenye maybe unaonaga. Ni kitu tu ya kufanya zile vitu basics.
Mhm. Mm. Moja unatoka.
So mimi nilicheza game friendly moja na ikastick hivyo ya kuwa mimi nacheza hapo sasa.
Mhm.
Sasa hata game ya kwanza nakumbuka hiyo season tukicheza pale Hope Center.
Mhm.
Hao watu wanashtuka, hey, yule mzee anacheza midfield.
Because ni area yako.
Sasa ni area yangu na hao wote huko tukigrow wanajua mimi si midfielder.
Ehe. Ehe.
Wanajua kama mimi si midfielder, mimi ni mtu wa mbele.
Aha.
So hiyo hivyo ndio ilikuwa Ruiru, nikakuja kucheza deep six.
Okay.
So Ruiru afadhali. Ruiru unajua Ruiru ndio timu nasemanga apart from zile shida zote nilipitia ligi ndogo.
Aha.
Ruiru ni timu ya mtaa, ni ya community tu kama hizi timu zetu kama Black Stars, akina Kibra, akina Gogo.
Aha.
But Ruiru ni katimu. Naweza kuambia hata kama ni ya mtaa, wale watu at least wako organized kidogo compared to unasema timu zetu za mtaa.
Okay.
Yeah.
Ni timu yenye unasema ikiweza pata wadhamini kidogo, ni katimu kanaweza enda mbali. Juu kama mimi nilikuwa hapo hiyo season moja, ni timu poa, wana treat watu poa, sio wale wako na, unajua maybe unapatanga timu mingi za mtaa za community, kuna ile mtaa iko ndani.
Aha.
Wale wana hiyo, wale bora unacheza ball yako safi ya mafans wana appreciate nini, unaenda mtaa. Unajua vile mafans community wanakuanga.
Eh.
Siku mbaya ni mbaya, but ile team at least ilisimama na sisi because na season ikienda ikiwa katikati, time coach Simon alitoka Ruiru. Coach Suleiman akaingia. Sisule alikuwa assistant wake. After Simon alitoka akienda Nairobi United. Nakumbuka game za kwanza nne za Sule. Nne tulifungwa. Tulifungwa na Buruburu Sports. Tukafungwa na Vepa. Tukakuja tukafungwa, kuna timu nyingine ilitufunga moja. Then tukaenda tukafungwa na Dimba Patriots huko.
Huko ile grao yao huko Masaini huko.
Walitupeleka Wundanyi.
Oh, walipeleka oh, kiundani, undani ndio home ground eh.
Hapana, walitupeleka Wundanyi. Walitupeleka Wundanyi juu walikuwa wanajua mafan wetu. First leg kulikuwa na mascandal mob, so walikuwa wanajua juu ya mafans.
Okay.
Unajua Ruiru ni timu ya mtaa, mafan ni hivi.
Oh. Eh, eh kweli.
So juu walijua juu ya mafans wakatupeleka Wundanyi.
Okay.
Hiyo ndio ilikuwa timu ya mwisho ilitufunga second leg, walitufunga 4-0. Huko Wundanyi ya, ilikuwa mbaya. Wewe unajua hiyo safari yote kufungwa, umetoka huko kurudi Nairobi ni mbali.
Eh. Eh.
Walitufunga 4-0.
Eh.
So hiyo time ilikuwa mbaya, ilikuwa mbaya. So after hapo tu game ya kwanza tulishinda ilikuwa against timu ya Vijago.
Boy soccer.
Hapo Toyoyo. Tukawafunga 1-0. From hapo tulienda game 14 bila kuluza hata moja.
Eh.
Tulitoka na draw mbili.
Aha.
Tulidraw na Kangemi na AP.
Aha. Okay.
Hizo zingine zote tulikula. Zote. Hiyo time tu ndivyo tu tulikuwa unlucky, tulianzanga season vibaya. Hata kama hiyo season ilienda venye ilienda, tulikuwa tu unlucky season, tulianzanga vibaya.
Okay.
Hata Ruiru ingekuwa hapo kwa nini ya playoffs ama hata tungekuwa hapo kwa nini ya kubishana na kina Dimba.
Okay. Na nikuulize Mzele. Wewe ni msee si umetokea huku. Ilikuwaje, ulijipataje Black Stars?
Black Stars. By the time last season iliisha, call ya kwanza nilikuwa nayo ilikuwa ya kusign Posta. Of which watu wengi wajuangi, nilikuwa ni sign Posta. Nilitrain nao, like walinipigianga simu after season iliisha. Au already walikuwa washaingia mazoezi. Kuja siku ya kwanza nilienda mazoezi. Kutoka mazoezi nikaingia huko nikasign pre-contract. Tulikuwa tumeelewana kila kitu.
Na Coach Kamau ndo alikuwa huko bado. Okay.
By that time Coach Kamau hakuwa amekuja.
Okay.
Though Coach Kamau, the funny part, Coach Kamau yeye ndiye aliforward jina yangu huko.
Okay. Okay. Nice of him.
By that time nikisign pre-contract, the same day nikirudi mtaa, Coach Kamau akanipigia. Coach Kamau akani, "Ni aje Mzeles?" Nikamwambia poa. Unajua Coach Kamau tujajuana sana. Tumejuana kama wiki 2 tu.
Oh, venya eh.
Ni yule tu mtu ameona ukicheza ako interested nini. So mimi nimejuana naye kama wiki 2. Coach Kamau akanipigia. Ilikuwa time ya election ikikaribia. Coach Kamau akanipigia, "Ni aje mzee?" Nikamwambia poa. Nimesikia umesign pre-contract mahali. Nikamwambia nimesign pre-contract na Posta. Kaniambia usikuwe na haraka ya kusign. Kuna mahali natafuta, nikipata tenda na wewe. So like mimi unajua mimi kuna venye nimelelewa na kuwaga kama mimi hujani coach sana, ile unanijua vizuri. Mimi sikuangi sure na watu sana.
Okay. Oh. Oh.
So coach kama kuniambia, nikamwambia tu ni sawa, juu siwezi pia mturn down na ni mtu nilijua ni aliforward jina yangu Posta.
Ehe.
Nikamwambia sawa. Haya. Funny part sasa ikakuja 2 weeks later nikiwa mazoezi Posta. Hiyo time sikuwa nimesign juu nilikuwa nangoja huo chairman wa Posta kuja, sijui aitangua nani, sijui Korir, sijui nani, nimesahau jina yake.
Ehe.
Alikuwa nimeambiwa yuko. So akirudi ndio tulikuwa nafaa kuongea kuhusu salary nini, then ni sign. Si kila kitu imeisha. Mkutano yao huko walikuwa wameweka meeting hiyo venye wanaekanga hiyo meeting yao ya board. Wakakubaliana juu kuna time tulienda friendly wakaona ah niko sawa, wakakubaliana mimi nitasign.
Hapo tu kwa shimo.
So like mimi nilikuwa ni sign. Then after 2 weeks coach Kamau akakuja. Sasa hapo ndio vitu sarakasi ilianzia.
Akasainiwa Posta. Ehe.
Akakuja akaintroduce hadi kwa mazoezi.
Ehe.
Since day one coach Kamau sign.
Ehe.
Akaanza kujifanya hata anijui. Haya, mimi hata sikuwa na shughuli.
Ehe.
Alikujanga like on a Thursday. On a Friday tukacheza friendly ya Bandari. Then tukacheza friendly ya Rainbow. After hapo the following week sasa si ndio coach Kamau anaanza kazi official. Si hiyo Sunday wiki hiyo ndio the same week nani alikuwa anafaa kukuja. Huo saa chairman wa Posta. Hiyo wiki tukaenda gym on a Monday. On a Tuesday tukaenda zoezi. Mazoezi coach, tunapiga zoezi vizuri, tukipiga hizi drill za kila mtu ikifika mahali pa tactical. Coach Kamau kwanza Ananiweka kwa others, hata si wale wenye unajua kuna mtu akipanga nini yake, tactical yake, unaonanga. Unaona ameweka hapa Mike, ameweka hapa nani, ameweka hapa nani, then option B unaona ameweka huyu huyu huyu. Sasa mimi nilikuwa naekanga huko kando kando ya kiwanja, unatengenezewa kasingi na wale watu wamekuja trials, unaelewa? Tupige kasingi hapo. Nikapiga on a Tuesday. Tena Wednesday ikakuwa the same same thing. On Thursday, hiyo time bado coach Saimo hakuwa ametravel. Nikaambia coach Saimo, hapa kulingana venye coach Kamana behave sio mzuri. Na mimi nataka mahali naweza cheza. Nikaambia tu coach Kama, nikaambia nani, nikaambia Sule, mimi nitakuta coach Kama, nitamwambia. Nitamuuliza anatakaje na mimi.
Aha.
So sio on Thursday. Tukaenda na coach na Sule. Sule tulienda naye kwa coach Kamana. Kamuuliza, "Ni aje coach? Unatakaje na mimi?" Zile excuse alinipea. Alinipea reason zingine. After hizo reason zote alinipea, ndio anaweza kuniambia, "Oh, saizi sijui tunataka wale watu wenye wako na ka experience ka top flight. Unajua kuna noma ya do, sijui watu wanaweza vumilia vumilia, unaelewa?" Hizo vitu zote haziko related na mahali tumefika.
Ehe, kweli.
So kufika hapo nikamwambia sawa. Akaniambia lakini naweza taka nikupeleke Nairobi United ucheze huko. Nitakuwa nakuja kutrainisha, so nitakuwa na kumonitor, unaelewa?
Ehe.
By that time mimi nikitoka hapo, hiyo season ikiisha, nilikuwa nimejiambia sitaki kucheza Division 1.
Okay.
Nilikuwa nasema nataka at least nijaribu either top flight ama Super League, nisikie venye kuko. So by that time coach Kamau akiniambia, nikamwambia sawa. Lakini akaniambia lakini ukujange mazoezi.
Ukuja posta hapo.
Hiyo the same day nikaambia Sule na Saimo, mi coach, John ndo alikuwa makochi wangu Ruiru. Nikamwambia coach ni aje? Mimi sioni nikiendelea na coach kama. Ah, si mimi nikarudi mtaa, tukatoka zoezi nikapita tao nikarudi mtaa. Nikiwa tu mtaa nimetulia, jioni kitu ilikuwa kitu 6 6:30. TM wa Sharks akanipigia. Ni aje mzee? Poa. Kesho kuja mazoezi Toyoyo. Ah, zoezi naanza saa ngapi? 6 imeanza. Ona imagine natoka Seti Toyoyo, zoezi imeanza 6 kamili.
Sasa photo kesi saa ngapi? 4.
Nilitoka Seti niliamka 4.
Eh.
4:20 nimepanda kanisa. Niyo masaa hata ukingoja matatu ni ngumu upate. Juu sasa unajua mimi ni mtu wa matatu. So nikingoja ningeati ningoje zile zangu ni ngumu. Sasa napanda tu Nissan za Ungwaro. Kapanda Nissan Ungwaro do mimi tao. Nimeingia Toyoyo. Nilifika kitu 5. Nilifika kitu 5:50 kielekea 6:55 hapo. Kufika huko mzee. Ah, wale maboys wanaamuka bana. Mimi naingia mzee 5:50 mzee, watu wanapiga singi huko bana. Ai ai ai. Mpaka unashindwa kwani watu wanalala grao.
Eh.
Na mimi ni kama hapa hata mtu anaweza kunyonga bana ukiingia Toyoyo. Unajua Toyoyo na Jericho venye masifa sio mzuri sana.
Eh. Eh.
6 imeanza. Hiyo siku nika train nao. Then nikaongelesha kocha akaniambia ni aje kuja friendly yake.
Mhm.
Kuja friendly ya kesho. Ah, kesho friendly inaanza saa ngapi? 6 6:30 imeanza.
Eh.
Nilikuwa better kidogo. Sasa kesho yake nikaamka hivyo. Hiyo time nakumbuka tukitoka tulikuwa tunatoka na Jeff.
Mhm.
Jeff Oluchi.
Oh.
Jeff pia hiyo time alikuwa hiyo time yeah, already alikuwa na training nao.
Keeper. Okay, okay. Aha.
So the next day tukacheza friendly na Nation.
Mhm.
Friendly ilikuwa tu poa.
Mhm.
So after hapo si nika kuta TM kumuuliza rada, way forward ni gani?
Mm.
Juu mimi sipendangi hata kama ni searching, mimi najuanga ukisha train mara moja mbili, kocha akiwa interested na wewe utajua, atakwambia.
Mhm. Eh, kweli kweli.
So si nikauliza TM, rada, information ni gani?
Mm.
TM akaniambia utaambiwa, si ndio?
Mm.
Hiyo time watu walikuwa na sign sign, nilikuwa na bado watu wakipewa makaratasi za kusign nini.
Mhm.
So si mimi nikaenda home nikisema sawa. Nikiwa mtaa nikauliza Sule.
Mm.
Sule rada. Ah, sio aliniambia watanipeleka na information na hakuna kitu alinipea.
Mhm.
So Sule akaniambia, ah, ngoja kidogo aongee na Korea. So unajua coach Korea mwenye saa yako Mathare.
Korea namjua. Eh, Korea namjua.
Yeye ndiye alikuwa amenisukuma huko. Yeye ndiye alinisukuma Sharks.
Okay, hiyo ndio kutuma. Okay.
Yeye alikuwa anajua, si yeye alikuwa anajua na sign poster.
Eh.
Atafuta coach Kamal kuja mambo mingi.
Eh.
Si mimi nikatoka.
Ah.
Yeye ndiye alinisukuma Sharks hiyo time. So si Korea kaongea nao. Hiyo time sasa wa Sharks wakasema, ni aje, walikuwa washamaliza kusign but walikuwa bambika na mimi. So niende nicheze mahali.
Aha.
Then after 6 months ikifika window ikifunguliwa watanituma, wataniambia.
Okay. Aha. Watakuwa reconsider.
By that time walikuwa wananituma, mimi sikuwa interested hiyo time.
Mhm.
Wajua walikuwa wananituma Dimba.
Mhm.
Hiyo time si ndio sasa kulikuwa kumadhani hizi mascandal za oh, hatujui kama team zitapanda ama nini.
Oh, ha, ha.
So nikasema na Dimba pia, unajua pia saa zingine mtu anaangalianga style of play yangu na Dimba. Sio kuna venye kidogo sio mbaya, lakini mimi nilikuwa nataka mahali at least ball inachezwa kidogo, unaelewa? So hiyo time wakiniambia nende Dimba, nikamwambia sawa, acha mimi nikae mtaa nikifikiria way forward venye kutaku. Nikakaa mtaa wiki moja juu nilikuwa nasema hata hii wiki sasa train, juu mimi sikupumzikanga time season iliisha.
Okay.
Juu nilimaliza Ruiru kama nimeingia Posta. Nikatoka Posta after wiki kama 3. Nikaingia Sharks siku 2. So hiyo wiki nyingine nikasema, juu vitu zimeenda vibaya vibaya, acha nichukue wiki moja ya kupumzisha kichwa nini, nisikie venye kutatulia.
Aha.
Hiyo wiki, hiyo time bado hata Black Stars sikuwa najua hata sikuwa narudi mazoezi. Juu Black Stars walirudingi mazoezi late. Hiyo wiki yenye napumzika on a Friday. Ilikuwa on a Friday ama on Saturday, ilikuwa on Friday. Nikapigiwa simu. Simu nilikuwa nimepigiwa na TM wa Naivas.
Aha.
TM wa Naivas alinipigia akaniambia ni aje? Naongea na mzee, mzee hapa. Ni TM Naivas. Nilikuwa nataka kuja ujari. So si Naivas walinipigia, nikaenda, so walikuwa training around 11, zoezi yao ilikuwa inaanza 11. Sasa mimi niko huko 10:30 nikafika nini tukachange. Tukapiga tu zoezi poa. Wakiwa na sijui yule coach mwingine alitoka. So kulikuwa na coach mwingine. Huyu alikuwa anaitwa sijui Jaziri ama nani. After zoezi nikamuuliza ni aje coach, kuko aje? Yeah, mimi nilikuwa nishamaliza kusaini watu wangu. Umekuja late kidogo. So wacha kukiwa na nafasi ndakupigia.
Mhm. Okay.
Nikamwambia ni sawa. Mimi nilikuja juu TM alikuwa amenipigia.
Okay.
But sikutaka kuleta mambo mingi juu kama TM amekupigia, unajua TM ni ofisi.
Eh.
Na kocha anakuambia ofisi imemaliza kusaini. So hakuna jugonganishe mambo mingi.
Eh, kweli.
Nikamwambia ni sawa. Si nikarudi mtaa nikatulia. After nimetulia siku kama zingine, ilikuwa ni training huko on Tuesday peke yake. Nikakaa Wednesday, Thursday nikiwa job tu. Nikiwa job, Young akanipigia, Young BA. Young ndiye alinipigia akaniambia ni aje, Black Stars warudi zoezi next week. Kama hujapata team, unaweza kuja ujari. Si ndio nikakuja Black Stars. Hakuna trials ilikawia kama ya Black Stars. Black Stars tulikawia. Hiyo time hata huko unajuanga kama utasign ama utasign because tulikuwa watu wengi.
Mhm. Mm.
Alafu ilikuwa time nilipata mimi nikiingia nilipata wamekata almost half of the team imetoka.
Oh, kweli.
So unapata team ilikuwa na watu karibu 14 15.
Mm.
So unapata hao watu 14 lazima waongeze wengine karibu 15.
Mm.
So hujui watu nao ukiangalia utoko trials tulikuwa wengi.
Mm.
So ulikuwa tu uko optimistic, hujui venye itakuwa. Sasa unapata unaona makocha wa Black Stars wengi tumepitiana nao ligi ndogo. So unapata like au position mingi wanajua yenye mimi naweza cheza.
Mhm.
Lakini sasa unapata mimi by that time juu nilikuwa nimecheza season moja mzima kama holding.
Mhm.
Mimi nilikuwa na prefer nicheze tu hapo kama deep.
Aha.
But sasa unapata hiyo time nikienda hapa, huyu anataka ucheze hapa, huyu anataka hivi, anataka hivi. But mimi nilikuwa nimestick tu na hiyo, mimi niliwaambia acha mimi nijaribu tu kama holding.
Mhm.
Kama itakuwa mbaya yenye si waweze nichukua kama holding, nitapambana tu huko mbele.
Mhm.
Maisha tunang'ang'ananga tu.
But mzee ilikuja ikakuwa, naweza sema ilikuja ikakuwa poa sana. Mimi according to me naweza sema Black Star imekuwa place poa kwako, kwa sababu siwezi sema, nikisema game zenye kidogo imekuchachia haziwezi fika tatu according to mimi. Sasa wewe umefeelaje kucheza NSL your first season?
NSL imekuwa poa. Challenge ni poa sana. At least ona kama mchezaji ukiangalia difference ya NSL kidogo na Division 1, utaona difference kidogo. Kuna difference ukiangalia at least hata ma opponent unaenda kutackle. Kuna big difference. Unapata mpira at least unapata more of watu wengi NSL wanacheza ball compared to Division 1. Division 1 unajua mpira Division 1 ni rahisi lakini ni ngumu. Hey.
Mzee, na kuna story fulani unapata juu ya jina yako. Unajua unajiita mzee, uliamua kujiita mzee badala ya Brian, si ndio? Kwa ball unajiita mzee. Ushai feel kuna watu wana feel hiyo jina, kwa ukiniambia wewe by 2015 hujamaliza form 4, nikipiga hizi hesabu hapa wewe ni mdogo sana, lakini kwa sababu ya jina mzee watu wanafikiria wewe ni mzee wa ukweli.
Unajua the funny part ni mimi ndo niamua watu wengi waniitange mzee. Jina yangu ya kwanza iko na watu wengi. Mimi nakwambia unaweza pita hapa nje Mike ukisema Brayo. Watu kama watatu ama wanne wanageuka, unaelewa? So like nikiwa mdogo mtu akizoea kusema Brayo, Brayo, unaangalia hivi watu, kila mtu anaangalia, kila mtu anaangalia. So like mimi nikazoesha tu wasee kuniitanga mzee. Because unapata before hata nipatange passport nikiwa mdogo, before ni travel, sikuwa najuanga hata kama naitwa Omondi.
Okay.
Mimi nilikuwa najuanga tu Brian mzee hivyo.
Okay.
So unapata mimi niliamua watu wengi walianza tu kuniita mzee. Unajua sasa ikianza ilikuwa kama jokes. Unajua mimi hata sasa nikienda kama mahali mtu anaweza itwa nani, naambianga Brian mzee.
Aha. Ehe.
Ai, bado anakataa.
Ehe.
Hapana, hiyo ni jina iko kwa kitambulisho. Sasa ni lazima utolee mtu ID ndiye confirm, anasema ah, iko sawa.
Ndio confirm kweli.
So unapata mimi nikazoesha. Mimi watu wengi mtaa wananitanga Brian mzee. Mtu ananiita, watu wengi wananitanga mzee, mtu ananitanga Brian ni ngumu. Hata ukiniita Brian hata ni ngumu sana niangalie.
Oh, hujazoea.
So nilizoeshanga mzee juu Brian ni wengi.
Okay.
Though pia unapatanga mtu akikuita, watu ukisikia mtu asiange hiyo jina watu wengi wanaonanga huyu ni kako, huyu ako na miaka ngapi? Inakuwa iko tu na mambo tu zake, mambo mingi mingi tu. Sasa tunapambania tu nayo hapo tu hivyo.
Lakini uko comfortable nayo hivi.
Mimi niko comfortable nayo because ni kitu nimeitwa tu ni kwanza nikuwe mdogo, so nilishazoeanga hivyo, ndio hiyo ndio jina watu wengi wanajua.
Ehe. Mzee Lezi, niambie kwa hii ball ushaniambia challenges kibao ambazo umepitia. Niambie ni nini ambayo like, kwa hizo challenge imekufanya umekuwa ukigo, uja stop, bado unasonga tu, huku lose hope.
Mimi naweza sema hivi. Unaona hii life ya futa nimekutana na wasee wengi. Unajua futa ni kitu ina mimi nimetembea hii Kenya, eh? Nimeenda mahali pengi sana na hii ball hii Kenya. Though kama vile tukianza nilikwambia mimi ball haijanitoa nje ya nchi. Lakini hii Kenya nimetembea places mob sana na hii ball. Like unakutana na wasee wengi, kila mtu atakwambia story yake concerning ball. So like nimelearn vitu most out of stories za wasee, experience yenye wasee wamepitia. Then unapata unaona ukiwa mtaa kuna wale watu wengi watakudiscourage na kidogo watakuencourage. Because unaona sasa ukiwa futa kama hujafika top flight, kuna wasee wengi sana wanakuambiaga mzee, unajua maisha inasonga, eh? Life imepata miaka inaenda. Pata mtu anakuambia oh, end month lazima ulipe nyumba. Nani alipa hiyo nyumba? Juu unapata mimi tuseme asubuhi uko mazoezi. Umetoka mazoezi maybe umekimbizwa. Ah, huwezi toka uende kazi. Unaenda kazi ya nani saa 4 ama saa 5?
Kweli.
Ukitoka hapo unajua unapata like ukitoka hapo unaenda wapumzika. Maybe unatoka jioni. So unapata hii ball unakaa hivi unaangalia. But in another picture ukiangalia kuna wasee wako hapa juu. Wanakula hii do mzee. So like unapata mi motivation yangu kubwa inakuanga ni kuna wasee nimecheza nao na wamepanda hapa juu. Like mimi nakumbuka kuna msee tulichezanga naye tukiwa ya set. Akaendaga Vihiga, ile time Vihiga ilikuanga na do.
Aha.
Vihiga kupandanga Premier.
Nani huyo?
Aitwa Mark, ni midfielder bado tu wako huko.
Aha.
Unapata alienda ile time Vihiga ilikuanga na do.
Aha.
So unaona kama huyu jamaa tumetoka naye hapa kwa shida na amefika hapa juu.
Aha. Sure.
Mbona wewe usifike?
Kweli.
Hata kama mpira iko na setbacks mob ya unapata ma connections nini, but unaangalia kama mjamaa alitoka tu hapa mahali tulikuwa naye sub county huko chini na akaenda mpaka Vihiga. Hakuna kitu haiwezi fanyika. So unapata like mimi nakwanga tu nimejiwekea kale ka hopes, najuanga one day vitu zitakuwa poa. Juu nasemanga sasa sina job, but nakwanga nimepe ball kama priority, hiyo ndio number one kwa saa hizi.
Yeah. Aha.
Hata kama vitu zinakuwa, hata kama vitu kama tuseme sasa hivi venye Black Stars iko, hata kama vitu sio mzuri, najuaga vitu one day zitakuwa tu sawa.
Aha. Sure.
Hata kama sio na Black Stars, vitu zitafunguka.
Yeah, nakuja. Yeah.
Because unapata hii ball watu wangapi wanaikulia? Watu wengi wanalisha nao familia, watu wanasomesha nao watoi. But so unaangalia ndio ufike hapo, ni process. But hiyo process ndio sasa si unaona hiyo ndio inafanya tunacheza hii ball.
Ni ukweli. Na ni hard work. Ndio uko kwa hiyo process.
Sasa sisi tuko kwa hiyo process. Mimi nasemanga sasa nikiacha ball itakuwa nime waste miaka most sana. Mimi nasemanga acha nijaribu mpaka mahali itafika. Enyewe umri imekataa niseme wacha sasa nianze kulia karatasi nilisomea, unaelewa?
Nijaribu.
Juu pia nasoma.
Aha.
So nasemanga juu nasoma, wacha bado nipambane na hii ball.
Aha. Sure.
Hiyo mambo ingine itakuja tu. So nasemanga siku yenye ball itakataa kabisa, yenyewe nimekuwa mzee.
Sure.
Kama jina yangu ndo nakubali yenyewe sasa saa hizi. Wacha nikulie makaratasi nimesome.
Kweli.
But for now nasemanga Mungu bado amenipea uwezo na niko na nguvu ya kujituma.
Warafu mbaya.
Mimi naamka tu asubuhi tu pampe.
Mzee, kwa shimo na wakanyaga bana.
Ah, ni kidogo tu. Naamka tu asubuhi na napambana huko mbele.
Hey, baba. Hey, mzee. Mzee huu unafika bana. Wewe mara mwisho ulipata injury lini?
Nile kidogo kidogo. Hata siwezi kumbuka.
Hey. Mzee. Mzee ni mrafu.
Mimi na injury ni kama tupelekanangi vizuri. Hatujapatana sana mahali.
Na hiyo kufika yote.
Ni kucheza tu na believe God anatulinda vizuri. Tunapambania tu hapo.
Niambie game mbili zenye umecheza NSL zenye ukaona hii ilichacha.
Game ya kwanza yenye ilikuwa noma ilikuwa first leg game ya Mara Sugar. Ay, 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 ay. Hiyo game first 45 minutes toyoyo. Hakuna game. Nilikuwa naongea na Raidon juzi, namwambia hakuna game Black Stars tumewahi kimbizwa hii season mpaka nasikia kuirusha towel kama game ya Mara.
Yeah.
Toyoyo. Na wale vijana vya wanasukuma boli hivi. Ilikuwa mbaya. First 45. Ilikuwa mbaya.
Director wangu aliniambia alikuwa Jemo, alikuwa hiyo game.
Kwa midfield hatukuwa tunaona kitu mzee. Zinageuzwa hivi. Zinageuzwa hivi kidogo unasikia tu imepigwa. Hiyo game ilikuwa mbaya. Hiyo game.
Rotation.
Wale watu nao. Wale ndo hiyo ndo timu hata nikiongea leo na kwambia hiyo ndo timu peke yake hii NSL. Wamedominate katikati for the whole 45 minutes kabisa, ile yenye hakuna kitu unadu.
Wewe uko tu. Wewe una chase tu.
Huko. Unazunguka tu ukienda huku.
Inaletwa huku.
Sasa inafika mpaka mahali nakwambia hiyo game ya Mara ilifika mahali mpaka sasa ni kama mko karibu kukosana. Unaelewa? Juu sasa huna option. Like ni kama unakaa hapa opponent ni wawili. Ukienda kwa huyu anapiga hapa. Kidogo imepigwa kwa goalkeeper.
Kila mahali uko singi.
Kila mahali uko kwa singi. Hiyo game hakuna game kama hiyo. Hiyo game ilikuwa mbaya. Game nyingine ilikuwa hii ya Kajiado. Hiyo ilikuwa hiyo hakuna game ilikuwa ya mbaya kama hiyo. Hiyo game ilikuwa mbaya kwa sababu kwetu ilikuwa mbaya juu away.
Kwao. Nasema kwao away ama
Yenye tulienda huko Kajiado huko kwa ile wanaita Ildimat.
Eldimat Stadium.
Hiyo kwanza kitu ya kwanza kiwanja ilikuwa mbaya. Though kwa mpira kunanga excuse kwa sababu hata opponent wacheza tu hapo hapo.
Kweli, kweli.
Though ilikuwa tu siku mbaya. Hiyo siku kwanza mimi nikikumbuka mimi hakuna game nimewahi cheza nikapiga miss pass mingi kama hiyo. Ai ai ai, hizo game mbili hii season zimekuwa mbaya kabisa. Hata siwezi, hizo ni game zenye nikaage hata siwezi tamani, sitaki kuikumbuka. Na kaa hivi nasema tutapatana tunao siku nyingine maji. Manake leo unapata kama ya Mara nilikuwa nimewekea hivi mpaka siku yenye tulienda Mara juzi. Hii game yenye Black Stars yenye ilikuwa abandon. Tulienda huko. Wale watu nilikuwa nawafanyia kazi vile inafaa. Yaani unakaa hivi unasema kama sasa hivi kichwa wangu nasemanga tu siku tutapatana na Kajiado tena. Ai, itakuwa siku yenye ni Mungu tu anajua. Yaani ujekana mtu amekuhangaisha mpaka unasema "Huyu siku nyingine, kuna siku nyingine tutapatana mahali."
Utamhangaisha pia.
Mbaya. Lazima asikie venye pia mimi nilisikia. Ilikuwa mbaya. Kajiado ilikuwa mbaya sana.
Okay. Mzee, tukimalizia, takuangalia hii kamera. Uongee na bro wako mdogo, sizi yako mdogo mwenye ako talented. Nini nafaa do?
Mimi naweza sema kwa boys wote hapa nje ama mdemu mwenye ako talented in any sports, sport yoyote tu, ikuwe ni futa, ikuwe ni rugby, bake, vola, nini, ni hard work tu. Saa zingine unasikianga watu wengine wanasema usi work hard sana, eh? Lakini hapa nje mzee, hata kama uko na talent, talent endanisha na hard work hivi kabisa, hard work na discipline. Hizo vitu mbili mzee zinakupeleka mbali. Weka tu hard work yako sawa na discipline ziambatane hivi kabisa. Hiyo talent yako God, na uweke God mbele, vitu zingine zinafuata tu pole pole. Huwezi, success haitakuja mara moja, ni process. Juu hii life kuna wase wenye mtu anatoka tu shule kama ameangukia mahali top flight, na wewe maybe ulianzia huku chini. Watu wako na nini tofauti, but lazima uweke hard work yako iambatane na discipline and then uweke God mbele, vitu zitakuwa poa.
Nice. Mzeles, big up sana kwa time yako mazee.
Yeah. Nashukuru sana John Mesh.
Mimi nakuwish all the best sana.
Asante sana.
We ni mmoja nakubali. Mzee unabonda, unabonda vile.
Nashukuru John. Nashukuru. Kidogo tu.
Ukifungua, alafu kitu fulani wewe unafunguanga panga inafungukanga boli ikianza mpaka firimbi ya mwisho. Hakunanga rahisi.
Si tumekuja grau huku nini? Kupambana.
Ukimwachia yeye atakumaliza. Sasa ni mwanziane, unamwanzia mapema mapema.
Au sio?
Hata yakae kijua huko kuna mtu, sio nini, sio kutembea tembea.
Au sio?
Kabisa jo.
I say big up sana. Naitwa Mike Mzeia. Nimekuwa na mzee Leza hapa hivi, director wangu anaitwa Jemo. Usahau kusubscribe, usahau kutuma comment yako, usahau kulike. Au vipi? Prime for the next video.